Watazamaji wa Wednesday Night Live, tuko tena pamoja wiki nyingine tukiwa tumechangamka kweli kweli, na hii yote ni kutokana na yale ambayo yamejitokeza wiki iliyopita. Kama ilivyo kawaida katika kipindi hiki, huwa tutakuletea matukio tofauti ya michezo na mahojiano na watu au wana michezo mashuhuri hapa nchini. Nikukumbushe tu kwamba mimi ni Patrick Nyembera, niko hapa Just Fit Kijitonyama, maeneo hapa ya Science ambapo ndipo duka hili lipo na unaweza kujipatia vifaa vyako vya michezo. Just Fit pia iko pale Mikocheni Arusha, na karibuni tutakwambia inasogea sehemu gani. Nikukumbushe tu kwamba wiki iliyopita tuliweza kuangalia bondia Hassan Mwakinyo Champez akitetea ubingwa wake katika mkanda wa Super Welter dhidi ya bondia kutoka Namibia Julius Indongo. Na baada ya mchezo huo Hassan aliniambia kwamba itakuwa ni vyema haje ndani ya Wednesday Night kuweza kuwashukuru Watanzania, kuwashukuru wote ambao kwa njia moja au nyingine waliomba, walisali ili aweze kufanikiwa katika hapo na kuelekea katika mafanikio. Na niko naye hapa Hassan pamoja na meneja wake Uzaifa. Bwana, karibu sana.
Asante sana bro.
Asante sana bro.
Mambo vipi Champez?
Alhamdulillah.
Taya liko sawa kabisa.
Niko sawa, kila kitu niko sawa.
Tumbo haujaguswa sehemu. Ngoma ilisha mapema. Uzaifa, karibu kwa mara nyingine tena.
Shukran bro.
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah.
Tulikuwa hapa wiki kabla, ukienda lesi kushoto, kulia, katikati, huku na hili huku na lile.
Naam.
Vipi mambo yaliisha salama? Hamna jambo lingine ambalo limekwaza?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuliweka nia na akatusimamia na kwa rehema yake tumemaliza salama salmin.
Yeah.
Hivyo tu ndugu yangu.
Hassan, kuna mengi ya kuongea na wewe ambayo Watanzania wengi bado wanaendelea kujiuliza, lakini kwangu mimi kubwa zaidi linaanzia pale ambapo liliishia. Kucheza pambano hili na kupata ushindi ni jambo moja, lakini wewe ulishajiandaa kwa pambano mwezi wa 7 na pambano lile likahairishwa. Mimi nimeshakuwa mwanamichezo na ninaelewa unapokuwa unajiandaa kwa jambo fulani na ukaambiwa hiki kitu hakipo, kuna nguvu, kuna morali, kuna vitu fulani vinashuka. Uliweza au umewezaje kwenda navyo mpaka kufikia wiki iliyopita ambapo umeweza kupata ushindi pamoja na kwamba pambano lile liliahirishwa katika namna ya isiyo kwa kawaida?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwa hapa leo na kuweza kutimiza nilichoahidi kwa washabiki wangu. Jambo moja ambalo watu hawalifahamu, mbali ya mimi kukimbiza malengo ya kuwa kuna siku nataka kuwa mwanamichezo tajika duniani kutokea Tanzania, lakini pia kunyanyua kwa kiasi mchezo huu wa boxing Tanzania na kusaidia boxers wengine ambao hawajakuwa na maono pengine kama ambayo nafikiri mimi, au wana makubwa zaidi lakini watapata tabu kufikia malengo yao. Kwa hivyo ilivyokuwa mechi haipo iliniathiri sana kiakili, lakini haikunikatisha tamaa kwa sababu najua changamoto hizi katika nchi yetu zipo sana kupitia mapromota, kwa sababu labda pengine hawajui nini umuhimu wa future ya mtu au nini malengo ya mtu. Ndio maana una wenzetu Ulaya, kila boxer anakuwa na promoter wake na promoter anakuwa anajua boxer wake nini anataka. Kwa sisi tunapata mapromota ambao hawajui sisi tunataka nini, wanaangalia wao nini wanataka kupitia sisi. Kwa hivyo matokeo yake tunashindwa kufika kwenye malengo kama tunavyokusudia. Tunajivutavuta sana. Kwa hivyo nimecheza na wapinzani wakali wengi, lakini rekodi zao haziwi kubwa kama nilivyocheza naye huyu. Kwa hivyo niliamini nafasi ya kucheza naye huyu ilinilazimu nisiipoteze, kwa sababu ni nafasi ambayo nisingeweza kuipata kwa urahisi, cha kwanza. Cha pili, ni bondia pekee ambaye ameweza kunigusa nafasi nyingi kuliko bondia wote ambao nimewahi kucheza nao nyuma, ukitoa lile pambano la Uingereza.
Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa lazima mimi ndio niwe mfano wa wengine kuigwa, niwe mfano wa njia ambayo itakuwa bora kwa watu wengine kupita. Kwa hivyo tukakaa na management, tukashauriana na meneja wangu namna gani tunaweza kufanya nisipoteze morali niliyokuwa nayo, na kwa sababu sisi sote ni waumini sana wa imani. Kwa hivyo tuliamini kila kilichotokea hapa ni changamoto tu na ni mipango ya Mungu. Kwa hivyo tusikate tamaa na tusife moyo na tusiwalaumu waliotukwamisha. Tunachoweza kufanya ni kuweka akili zetu kule katika zilipokuwa mwanzo, nini tunataka tufanye na namna gani tunaweza kufanya ili tuweze kulikamilisha hilo. Nadhani ndio nifikirie.
Okay. Na kabla sijaja kwa Uzaifa, maanake Umeweza kuzungumzia kwa uzuri, maana unasema kama mtu amesikiliza basi kaweza kuelewa kile kilichopo kwenye box, hasa kwa sisi wana michezo. Lakini kwa mtu wa kawaida anasema pambano liliahirishwa kwenda Dar es Salaam, gharama, kuanza kula, yani diet, maana najua diet ni muhimu. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa kwenye kambi. Mfuko lazima utoboke kweli kweli na vitu kama havyo. Umesema ulijiandaa kisaikolojia, lakini msaada gani ambao ulipata wa kukuweka wewe sawa, tofauti na management ambayo ulikuwa nayo, lakini pia morali ambao uliupata wa kusema kwamba mimi nitafika kule tu ili niweze kucheza ili pambano?
Cha kwanza, naamini sana katika mtu mwenyewe binafsi. Yaani nachukia sana umaskini na naamini kuweza kwa mtu kuko ndani yake mwenyewe, mafanikio ya mtu yako ndani yake mwenyewe. Mungu ni mkubwa sana katika fursa, lakini hawezi kukuletea fursa, lakini pia hakuna mpaka wa fursa. Yaani mara nyingi naamini maono, fikra au uwajibikaji ni sawasawa na mfano wa mpira. Yaani kadri utakavyokuwa na nguvu zaidi ndivyo utakavyoweza kuvuta zaidi na ndio jiwe lako litafika mbali zaidi. Kwa hivyo naamini sana katika kutumikia fursa, naamini sana katika kujituma. Kwa hivyo niliamini ni changamoto, lakini pia kuna family ambayo inathamini kuna siku moja kuona ndoto yangu imenifikisha sehemu kama ambavyo wao nao wanajitoa kunisupport. Lakini kama haitoshi, meneja wangu ni sehemu ya kazi, lakini naye ana familia yake. Kuna wakati anataka kuwa na familia yake, lakini anakuwa mbali na familia yake kwa sababu ameona tayari kuna kitu gani ndani yangu na lengo lake na nia yake ni nini kwangu. Kwa hivyo mimi kukata tamaa kwangu, familia inapotea katika ramani ambayo wanawaza kuna siku nitafika, lakini meneja naye anaona nakosa msimamo kwa sababu moja ya vitu vilivyomshawishi kunitumikia ni kwa sababu ya kuona njaa na hari niliyokuwa nayo. Kwa hivyo kama ningethubutu kuyumba, na maana ningemyumbisha na yeye na lengo lisingeweza kutimia. Na pia lengo ni kusimamisha boxing ya Tanzania. Kwa hivyo lazima tupitie haya kama tunavyopigania uhuru, lakini kutengeneza historia kwa watu wengine ambao watakuja waheshimu tulichokifanya.
Yeah. Wanasema kwamba huwezi ukaionja pepo bila kufa, lazima ufe ndio uionje pepo. Udhaifa, hii ni kwa upande wa Mwakinyo, na wewe ni manager na umezunguka, umehangaika kweli kweli. Labda tuseme kwamba kuna kitu tunajifunza kutoka katika hili. Changamoto zipi ulizopitia? Changamoto gani ambazo uliziona na ulizokabiliana nazo kabla ya kufanikisha hili ambalo limeweza kuweka au kusogeza rekodi ya Mwakinyo kuwa bondia namba 13 kwa ubora katika uzito wake duniani?
Changamoto nikisema naweza nikazieleza zikawa nyingi mpaka tukawa tumesahau ni kwa nini tunaongelea. Lakini kama alivyosema, kama kila njia yenye mafanikio huwa haikosi ugumu wake. Kila penye mafanikio huwa hapakosi magumu yake. So kila tulilokumbana nalo si kama lilikuwa latupoteza, lakini bali lilikuwa linatupevusha, yani linatukomaza kifikra, kimwenendo, kwa mfumo wa kuandaa, kutengeneza. So mimi nilisema tu ni, yani naweza nikasema ni njia mojawapo ambayo ilikuwa ni sahihi ya kupita. Yeah.
Na ukisema kwamba katika kuandaa mapambano, kitu gani ambacho umejifunza?
Ndio.
Kitu gani ambacho umekiona kwamba hivi ni vya kuviangalia na next time lazima tuviangalie mapema ili viweze kutotupa stress wakati tunaingia katika uandaji wa mapambano?
Vya kuzingatia ni vingi, lakini kwanza naweza nikasema niweze kutoa shukrani kubwa kwa Azam Media kwa sababu wao ndio nguvu mojawapo ambayo ilikuwa ni kubwa sana nyuma yetu. Na siku zote nina imani hawa wote wafanyao pia nguvu ndio inawasababishia kutimiza yale mahitaji ambayo yako mbele. So ndakuwa uandalizi wa hali ya juu, yani mawazo yako yanatakiwa yasiwe finyu, yawe ni mapana, na natakiwa uwe na ubaridi wa akili mpaka nafsi ili uweze kufanya mambo yako kwa hatua. Tofauti na hapo, ukichanganya hivi vitu viwili unaweza ukakuta badala ya kwenda mbele warudi nyuma. Yeah.
Well, hiyo nasema ni tumedonoa tu kuweza kufahamu kule walipotoka Mwakinyo Pros, Hassan Mwakinyo pamoja na meneja wake Uzaifa Manuel. Je, ni nini ambacho kijitokeza kwenye pambano? Nini Maono au kile ambacho Hassan anakiona kuelekea katika nchi ya ahadi, nchi ya asali. Endelea kuangalia Azam TV, tutarudi baada ya muda mfupi. Tumerejea Wednesday Night Live ndani ya Azam TV, na hii ni kukupa wewe kile ambacho unataka kukisikia kutoka kwa champion wa Afrika ambaye sasa ni namba 13 katika uzito wa lightweight duniani, Hassan Khalfan Mwakinyo. Mnaweza mkashtuka, majina mengi nayafahamu kwa sababu ndugu zangu hawa nawaelewa vizuri. Hassan,
Naam.
tumeweza kuzungumza mawili matatu na umeweza kueleza kile ambacho kilikuwepo, lakini pia watu wanapenda kufahamu, na mimi mwenyewe nikiwa mmojawapo, morali uliokuwa nao na mbinu ambazo ulikuja nazo, kwa sababu sasa sio mara yangu ya kwanza. Kila pambano unalokwenda unakwenda na staili nyingine. Safari hii uliingia ukiwa umeprotect uso wako, ukihakikisha umefunga chini na umefunga juu, lakini ukiwa umetengeneza sana kwenye lips, ndio umetengeneza sana, na hata kwamba ulipigwa ngumi nyingi sikukuona ukiteteleka. Sasa cha kwanza, nini ilikuwa game plan ya kwako wewe baada ya kuona nini na nini ulikifanyia mazoezi ili kuja namna ile ulingoni?
Kitu pekee ambacho naweza kusema ni discipline ya chochote unachofanya inaweza kukufikisha hata pale ambapo unatarajia kufika. Tukiachana na kuwa tu boxing ni sehemu ya ajira yangu na maisha yangu, lakini boxing pia naifuatilia kwa kasi. Sidhani kama kuna mtu anafuatilia boxing kama mimi. Kwa hivyo mara nyingi hupenda kusoma mapungufu ya mpinzani wangu au ule utaalamu wake na kuona naweza kujikinga nao vipi ili usiweze kuniathiri au unaweza kunipatia ushindi vipi kupitia mapungufu yake. Kwa hivyo mbali tunakusikiliza kocha wangu nini anasema, lakini kuna vitu vingi sana najifunza kufuatilia maboksa nje, yani wanafanyaje, inakuwaje na nini. Ni kitu ambacho nakihangaikia. Yani haiwezi kupita siku mimi sijafuatilia boxing wa aina yoyote duniani. Haijawahi kupita siku hata moja, haijawahi kupita.
Okay.
Kwa hivyo ni kwa sababu nafuatilia na napenda na naamini kila kitu naweza kama ambavyo wengine waliweza. Lakini pia kikubwa kinachonipa moyo ni ngumi hazina mwenyewe. Siamini kama kuna boxer anafanya mazoezi Marekani atakuja kupigana na mimi siku moja atasema sie kigadi kwa sababu huyu anatoka Tanzania. Yani ni msingi mmoja tu ngumi. Kwa hivyo hata kuna siku vile ninavyowaza viwe vitaweza kuwa. Kwa hivyo njia pekee ya kuonyesha watu kama ninachokiwaza au kukiota kinawezekana ni kuaminisha kwa kufanya. Kwa hivyo ili niweze kufanya, sipaswi kukata tamaa, sipaswi kuruhusu changamoto yoyote ambayo itafanya nisifike kule, isipokuwa kama Mungu mwenyewe atasema tu sio bahati yako, kwa namna yoyote ambayo atafanya kwa kama Mungu. Lakini kibinadamu naamini uwezo nao, kwa hivyo nitajitahidi kadri ya uwezo na kila siku atazidi kuona tofauti mpaka nitakapofika pale katika kile kilele ambacho natamani siku moja Tanzania nayo ingie katika ramani ya boxing ya dunia.
Okay.
Lakini pia jambo jingine, Mwakinyo Pros ilikuwa, na kuibia siri, ilikuwa sio wakati wake huu sasa, lakini nilimlazimisha sana manager kuona tunawezaje kusaidia maboksa wengine, kwa sababu tumeona changamoto wakati pambano limesimamishwa, hasara ambazo tulipata, matumaini ambayo tulipata, lakini hakuna tulichorudisha na hakukuwa na maneno mazuri ya kufarijiwa na nini, vitu kama hivyo. Lakini kama haitoshi, tumefanya kazi na mapromota wengi sana na tumejifunza vitu vingi ambavyo hakuna mtu ambaye anaweza kujali au kuthamini mafanikio yako binafsi bila we mwenyewe kutoonyesha nini unataka. Na ukimpa mtu nafasi sana, hata kama kuna kitu unataka na hautakuwa na msimamo nacho, anaweza kutumia anavyotaka. Kwa hiyo tukagundua kuna ubadhilifu sana, yani ni ngumu sana kwa boxer wa kawaida bila kujitoa muhanga kutokufikia malengo yake. Kwa mfano, kuna jambo mimi linaniuma na kila siku namshtakia Mwenyezi Mungu. Mimi nilidhulumiwa na promoter mmoja karibia milioni 25. Ni jambo ambalo kila nikikumbuka moyo unaniuma sana. Baada ya kupigwa ile milioni 25 na ule promoter akaniumiza sana. Lakini kuna watu nyuma yangu naweza kuongea nao, kwa sababu manager tukiachana tuna na kazi ya manager, bado kuna muda tunapata wa kuongea vitu nyuma kama family. Tukaongea, tukabadilishana mawazo, tukatiana matumaini ya kuweza kusogea mbele kwamba Kilichopo mbele yetu tunachokitaka ni kikubwa zaidi kuliko hichi ambacho tumepoteza. Kwa hivyo tusikate tamaa, tu focus. Nasema sawa. Sasa kuna wakati nafikiria kuna watu wanaweza kuwa bora zaidi yangu na wanaweza wakipata nafasi, lakini kama watakutana na vitu kama hivi vya kudhulumiwa vinaweza vikawakatisha tamaa, kwa sababu wakakosa mtu wa kuwaambia usikate tamaa. Mimi nimepata watu wa kuniambia na najua nini nataka, imenifanya nione sio kitu. Lakini pia boxing inataka promotion au promoter, mtu ambaye ameshaifanya boxing, anajua maumivu ya mtu akipigwa punch, anajua maumivu ya mtu akiambiwa pambano hakuna ikiwa ametegemea lipo, anajua maumivu ya nini maana ya kumlipa mtu kwa wakati, kwa sababu anajua maumivu ya ngumi. Kwa hivyo nikasema kuna haja ya sisi kufanya kwa hali na mali Mwakinyo Pros ifanye kazi ili kuweza kusaidia wale watu ambao watu wanaamini wako katika njia salama, kumbe sio njia salama, kwa sababu pia hatutaki na sisi tuwe tumeitumikia boxing lakini baadaye tuwe mifano ya kuhadisiwa badala ya kuwa mifano ya kuigwa. Yaani kwamba ametumia muda wake mrefu kupambania taifa lakini taifa halijafanya chochote kwake na nini, vitu kama hivyo, kwa sababu ya kwamba jina kubwa kweli lakini hakuna unachopata, kwa sababu watu wanakusifia tu, wanachokupa hakikidhi mahitaji na hivyo. Kwa hivyo hiyo ndo moja ya siri ambayo naweza kuitoa kwa Tanzania ambayo tulikuwa tusiilete Mwakinyo Pros kupitia management sasa, lakini imebidi kwa sababu nimeliona hilo kwangu, naamini kuna watu ambao hawawezi kusema wanafanywa mengi zaidi.
Yeah. Naam, udhaifa hili ni neno, na si mara ya kwanza nimekutana na Hassan akiwa anazungumzia hivyo. Si mara ya kwanza nimekutana na wewe. Nasema inawezekana kitu tumekizungumza miaka 4 iliyopita kuhusiana na wazo mliokuwa nalo hili la kuweza kuwa na kampuni ambayo itasaidia mabondia. Pamoja tu na kuinua brand ya Hassan, lakini pia kusaidia mabondia waweze na wenyewe kutoka ili kuwe kuna promotion company nyingi ambazo zinamilikiwa na mabondia wenyewe. Lakini nasema kwamba kuweza kufanikisha jambo inachukua study, inachukua mifano, inachukua na vitu kama hivyo. Wapi nyinyi ambapo mmepalenga hasa na nini unachokiona kwenye soko la Tanzania hasa kwa mwitikio wa mabondia wa Tanzania?
Kwa upande wa promotion yetu siwezi kumsemea mtu au siwezi kujua aliyeko mbele yangu anawaza nini, lakini mimi ninachoweza kuwapa, unajua siku zote kama alivyosema Champa hapa, kama ukitaka kufanya lazima uthubutu, na ni thubutu, hii yote ni thubutu, kwa sababu hii pia ilikuwa ni event yetu ya kwanza, na unajua mtu anapokuambia umefanya na limekuwa bora kuliko tulivyokuwa twalitarajia, unakuwa proud kwa kusema bwana we did, wakati bado mtazamo wangu ulikuwa bado mimi sijafika pale ninapotarajia kupafikisha au kuifikisha hii hali ifike pale. Shortly mimi naweza nikasema tu they give themselves opportunity, wajipe nafasi na fursa, kwa sababu tusiweke matabaka kusema kwamba bwana hii yuko huyu au yuko huyu. Hii tumefanya kwa ajili ya wote na yoyote yule, si lazima bwana mimi niko team A, mimi niko team B. No, hapa hapana team A wala B. Hapa mna come, tuna sit down, tuna settle scores, as long as tumeingia kwenye agreement we work. Yeah.
Naam, Hassan.
Naam.
Nilikuuliza hapa kuna swali moja kuhusiana na mbinu. Nimekuambia mnabadilika sana kutokana na fight. Hebu tuliongelee fight ya Julius. Ulipigana kwa lengo gani? Ulimwona vipi yule mpinzani na nini ambacho uliingia nacho? Lengo gani uliingia nalo katika mchezo huo? Kushinda knockout, kushinda kwa point, au ni nini ambacho ulikuwa unakiangalia? Ingawa mara nyingi wanasema kwamba knockout huwezi ukaipangia, inakuja automatically.
Kila boxer ana maono yake na kila mwalimu wa boxer ana weledi wake. Mimi fikra yangu iko kwenye knockout inatengenezwa mazoezini. Mimi hapa naamini hivyo kwa sababu kila pambano ambalo nadhamiria knockout huwa nadhamiria knockout na inatokea knockout. Sijui kusema ni bahati ya Mungu au watu wataliongeleaje au ni vipi, lakini mimi naamini knockout inatengenezwa mazoezini. Kwa hivyo nilitarajia knockout, na tahadhari kubwa niliyokuwa nayo kulingana na yule mpinzani, kwa sababu kwanza ametrain USA, Kwa makocha ambao wakubwa na wana weledi wa juu katika mchezo wa boxing. Lakini pia amepita kwenye mikono ya makocha wakubwa kama Fred Roach, tunamzungumzia kocha wake Manny Pacquiao amemtrain. Kwa hivyo naamini alikuwa na spidi ambayo kwa Afrika ilikuwa sio rahisi kupata bondia ambaye atakuwa na spidi kama yake, lakini na nguvu pia, lakini namna anavyoweza kutumia urefu wake, lakini namna anavyoweza kutumia jabi yake. Lakini kwa kuwa nilikuwa naona kuna ulazima wa kucheza naye nishinde ili iweze kunisogeza katika ile nafasi ambayo siku moja natamani kuwepo. Kwa hivyo nikaamini njia pekee ya kuweza kumuini yeye juu ya kufanya mazoezi ni kudhibiti jab yake ambayo ndio silaha yake, na jab wanasema ndio ufunguo wa fight. Bondia ukimruhusu atumie jab yake atakupiga, kwa sababu kila anapopiga jab ndio anapata wazo la kufanya kitu kingine tofauti. Kwa hivyo kwanza niliweza kudhibiti jab yake na kudhibiti mipango yake na kucheza in fight, lakini kwa kuamini kwa namna nilivyo train nitakapokuwa napiga body punch angeweza kukata pumzi akaacha au angeweza kuchoka kabisa, lakini knockout ingepatikana. Sikujua tu raundi ya ngapi, lakini niliamini lisingeweza kuisha zote raundi 12. Lakini kama itoshi, mkono wangu wa left hook ambao nilivyo switch kwenye southpaw ulikuwa ni kama right, niliufanyia mazoezi sana mpaka nikahakikisha kabisa kama nitaupiga mara mbili mtu hajaanguka, mimi nitakuwa sipigani tena knockout, nitakuwa napigana tu kufurahisha watu.
Sasa hebu niambie hapo hapo umenifurahisha kwa sababu namkumbuka kakako Master Hamisi.
Hamis Mwakinyo.
Hamisi ni mtu ambaye anapenda mazoezi magumu lakini yenye kufikiria, yenye kutumia akili zaidi. Unafanya mazoezi na kaka yako. Maana mara nyingine huruma itakiwi. Huwa kitu kinachoitwa huruma kwenye mazoezi hakitakiwi. Unaofanya mazoezi na kaka yako, kuna neno huruma au anakufanyisha mazoezi kama bondia mwingine yoyote au mwanafunzi yoyote ambaye anapaswa kuadhibiwa na anapaswa kukifanya kile ambacho kinatakiwa,
Kocha wangu ananifanyisha mazoezi mpaka atakapojiridhisha yeye. Yani anavyoridhika yeye ndio itoshe.
anavyoridhika yeye.
Na kama ikiwa hajaridhika na pumzi, ataniambia bwana, pumzi yako sijaridhika nayo. Na kama hajaridhika na speed, ataniambia speed yako sijaridhika nayo. Kama hajaridhika na nguvu, ataniambia nguvu yako sijaridhika nayo. Kwa hivyo mpaka tukienda kwenye fight, kuna vitu ikiwa haviongei na mimi najiona niko sawa. Lakini najitahidi kadri ya uwezo, lakini pia ni simpi mtihani mgumu sana kocha kwa sababu najua nini nataka. Kwa hivyo kile ninachokitaka nini nifanye ili niweze kukipata au niweze kufika. Kwa hivyo najituma kadri ya uwezo. Kwa hivyo inakuwa kazi yake yeye sio kubwa sana kunirekebisha vitu vingi, kwa sababu tayari maisha yangu yote nimeelekezea huko, akili yangu, nguvu yangu, fikra zangu.
Yule ni mzee wa kickboxing yule, ajisahau akarusha mateke hivi.
Tukiwa tuna train naye, ikitokea mtu ameacha gadi anakugusa na kiki kwamba bwana uko open hapa na nini. Lakini pia ndo kocha pekee ambaye mpaka leo mimi nikiwa na game anaamua kunipa sparring hata raundi 3.
Eh?
Na tunapigana kama mtu ambaye labda nilishawahi kumtukania mke wake au vipi, yani sio kindugu. Kwa hivyo ni kitu kikubwa kwangu na ni fahari ya kuwa na mtu kama yeye.
Na nasikia anasifika sana kwa pad, kwamba nini anachosifika katika pad nani Hamisi?
Nadhani ni ufundi wake, utaalamu wake anavyojua boxing, lakini pia ana kipaji. Ni Mwenyezi Mungu amemjalia vile, kwa sababu alienda fight moja nje na bondia mmoja wa gym yetu pale, alivyokuwa anapigisha padi kule, wale wazungu walikuwa wanashangaa, yani pad zao nyingi ni mpaka watu wakasome shule. Kwa hivyo utakuta makocha kama 10 viwango vyao vinafanana katika kuwa train mabondia, labda utofauti unaweza kuja kutokana na akili ya bondia inamtuma vipi akiwa ana train. Kwa hivyo wakagundua kama yule kocha yani ana kitu kikubwa sana ndani, lakini tu mchezaji aliyokwenda naye hakuwa katika njia sahihi ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hivyo mimi kama mchezaji na nilivyokuwa nimeenda camp Uingereza pia wakaona mbona unaonekana kama kuna mazoezi ulikuwa unafanya, yani mbona kama hivi vitu sio vigeni kwako. Kwa hiyo ikanifanya niamini kocha wangu mimi ana uwezo mkubwa sana. Kama nitabadilisha makocha basi labda niwe niko Marekani. Lakini siwezi kutoa kocha Nairobi au wapi anakuja kuchukua replacement ya jamaa kwa sababu naona amejitosheleza.
Wago unasikia maumivu yoyote kwa jinsi anavyoishika pad, yani ya kuhisi kwamba kama unapiga kitu kizito,
Yaani kocha wangu kama hauna mazoezi ya pumzi padi yake hauwezi kupiga hata raundi 2. Yani hata kama ni boxer hauwezi kupiga raundi 2 kwa sababu padi kama mnapigana na anataka upige padi mpaka akimaliza ashike mabarafu hivi, asikie mikono inauma, ndio raha yake. Kwa hivyo asikie maumivu yeye.
yani yeye asikie maumivu yeye.
Kwa hivyo kama nguvu ndogo anakuambia bwana funguka, mimi sijaridhika. Na ndio maana anapokupandisha ulingoni yeye anakuwa hana wasiwasi kwa sababu anajua kila kitu kashamaliza.
Ibaki tu Mungu hajataka iwe nafasi yako siku ule basi, lakini naamini kabisa katika yeye na yeye anaamini kabisa katika mimi. Mara nyingi ninapopata fight namuonyesha mpinzani mara moja tu, anamwangalia sasa, basi washajua cha kufanya.
Huyo ni Hassan Mwakinyo akimzungumzia kocha wake Hamisi Master Mwakinyo, bingwa wa kurusha mateke. Karibuni naye mtakuja kumsikia Vitasa Plus. Anakaa na nani? Hiyo mtalijua. Alafu kwenye ulingo kule kwenye kona atasimama Hassan. Hapo hiyo unaambiwa stay tuned, utakuja kulisikia. Lakini bado tunataka kufahamu mengi. Nafasi ya 13 duniani kwa Hassan Mwakinyo ina maana gani kwake? Twende kwa mapumziko, tutarejea. Naam, tunarejea ndani ya Wednesday Night Live tukiwa maeneo ya Kijitonyama, Welcome Just Fit hapa, ambapo unaweza ukaona ni sehemu ambayo wewe kama unarusha ngumi basi vifaa vya ngumi unavipata. Wewe kama unaendesha baiskeli vifaa vya baiskeli unavipata. Wewe kama ni wa riadha vifaa, yani ni michezo yote kama vile ilivyo Wednesday Night Live hapa moja kwa moja kupitia Azam TV. Tuko na Champions Hassan Khalfan Mwakinyo na meneja wake Uzaifa Manuel. Naam, tunalimalizia hili na kabla sijarudi kwa Champions, Uzaifa, wapi ambapo Mwakinyo na Mwakinyo Pros wanaelekea?
Kwa Hassan kufika rank ambayo alipo, naweza nikasema sijui niliekeje ili liwe ni sahihi, lakini yuko kiwango cha juu sana ulimwenguni ambapo bondia aliyeko juu yake akianza kuperuzi kuangalia bondia ambao anaweza akarank nao, akifika nafasi ya 13 lazima amuone Hassan, kwa sababu yule hawezi shuka mpaka nafasi ya 20 au 20 na. So opportunity ni kubwa sana ambayo iliyopo na ni fahari kubwa kwa kampuni yake mpaka yani imekuja in right time, japokuwa launching imewahi, lakini imekuja kwenye muda sahihi na peak yake na kampuni yake inavyoenda naye. So hopefully siwezi kuyasemea ya mbele kwa sababu mwenye rehema ni mwenyewe Mwenyezi Mungu, lakini hopefully kinachokuja mbele ni kikubwa tofauti na tulivyokitarajia pia.
Yeah. Na tutazungumza hapa, umekuwa ukifuatilia mapambano na kuangalia, naamini kwamba unaangalia vitu vingi tu, lakini tunaweza kusema roughly bondia ambaye anashika nafasi lazima atapigana na watu wenye namba 5, namba 3, 4, nafikiri hao ndio watu wanaotafuta mabondia walioko huku.
Kweli. Yes. Kabisa.
Kwa hiyo ina maana hapo ukikaa mezani
Ndio.
hapa tunazungumzia, let me speak in English, tunazungumzia USD ngapi ambayo inawekwa kama offer kwa wewe unavyoona, au kwa uzoefu wako kwamba kuna mtu anamtaka Mwakinyo, eh?
Ndio. Sasa nikileka wazi usije katukaba tu njiani hapa.
Lakini naizungumzia worldwide tu, ni kwa experience.
Lakini yani kwa range ambayo yupo, yani kwa maongezi yakija, yani kuanzia 15 kwenda juu inakuwa ni kuanzia siwezi hata kuyaweka.
Au tuifiche?
Nitapigwa kabari.
Babu Hassan, tuifiche? Tukiweka wazi itakuwa issue.
Meneja akiniruhusu niseme nitasema.
Niamwage.
Eh? Meneja ruhusa au tuiache kwanza?
Naweza kusema ni hela nzuri. Siwezi kuiweka kwenye figa kwa sababu ni hela ambayo inaweza ikawatia wazimu watu.
Kila mtu ukataka unaweza akasema meneja kesho kila mtu akawa anacheza boxing.
Sasa ikawapagawisha nafsi, lakini jua tu mpaka kufika pale tulipofika, wasije mtu akamwona Hassan labda juu ya ulingo kapigana raundi ya tatu kampiga mtu knockout, akajua ni jambo dogo sana na ni rahisi sana. Njia tunazotumia ni ngumu mno na zina changamoto sana.
Yeah.
So akimwona amepanda pale ameweza kucheza akamaliza, wasije kaona, unajua mtu anayekaa pembeni akiangalia amepanda juu, kashapiga kamaliza, bondia kiazi, sijui bondia ndizi, sijui bondia hivi.
Busy.
It's not easy as they talk. Ina maana globally watu wote wanajua anafanya nini na nini anafanya na bondia gani anapigana naye mpaka kufika pale. So haikuwa task ndogo. So inatakiwa kwanza wajue tu nafasi ili waweze kuiheshimu ile nafasi. Sio yeye kuiheshimu tu ile nafasi. Then anakuja yeye. So watu wasiseme kama ni padogo au ilikuwa ni rahisi tu kwa sababu kapanda pale. Akipanda yeye huwa huku chini akili zote huwa zinavurugika kwanza yani. Akishuka yeye wanapokuwa ameshuka salama salmini, basi vitu vinaanza tena kujipanga upya yani, ili mambo yaweze kusonga mbele.
Yeah.
Ya kwa sababu inakuwa tumerisk vitu vingi pale juu ya ulingo, mtu una risk vitu vingi sana. Ni watu tu hawajui.
Yeah.
Lakini bahati mbaya unapopanda yanatokea mengi. Kuna watu wanapoteza paka maisha pale juu. So it's sio njia rahisi.
Sisi tunaomba tu support yao iendelee kuwa na sisi, wanaotuombea wazidi kutuombea wasichoke, na sisi hatuna nia mbaya na watu. So watu kukaa kutusemea sisi mabaya, sidhani kama analeta taswira nzuri. Lakini kuna misemo ya Kiswahili wenyewe husema kama mti upigwao mawe au urushwao mawe ni mti wenye matunda. So mimi naweza nikasema haya ni matunda, ndio maana pia tunakumbana na hivi vitu saa nyingine. Lakini wajue tu mpaka kufika hapa tulipofika haikuwa kazi ndogo, na huku tunakoenda pia sio padogo, japokuwa pamebaki ni pafupi, lakini sio padogo.
Ni parefu zaidi.
Panaonyesha picha, yani sio sawa na tulipokuwa, unaona.
Tulikokuwa. Yeah.
Lakini mimi ni kijana na nina dhamira ya dhati kabisa, na kama unavyojua katika eji za ujana kuna vitu vingi sana vinakuwa vinatokea.
Kabisa.
Lakini mimi nimekuwa kama natoka hija, yani sitaki kumuuzi Mungu, sitaki kufanya miayusho yoyote ili kwa sababu kutokuharibu ile. Kwa hivyo mtu akiniongelea vibaya au kubeza ninachofanya kibinadamu inaniumiza sana. Lakini kuna watu wengine hawaelewi, wanahitaji kueleweshwa, lakini kuna wengine wanaelewa lakini wanaamua tu kusema. Sio njia rahisi kabisa, sio njia rahisi kabisa. Kwa sababu ni kushindana kutia na ubovu, kwa hiyo sio njia rahisi. Sio njia rahisi kabisa.
Kwa naamini
Na kuna watu wengine bado wanaamini kama box reki, wakisikia Mwakinyo namba 13 wanasema ana management nzuri, yani wanaamini kama Udhaifa ndo anatengeneza zile renki kwamba leo Mwakinyo akae hapa, kesho akae hapa.
Zile, yes, yes.
Kwa hiyo Mwakinyo unaamini kwamba leo Hassan umeongea kitu. Nikikuangalia Hassan wa mwanzo ulivyokuwa unajibizana na sasa hivi naona kuna tofauti. Ile kasi ile ya kujibizana imepungua. Nini kinakufanya upunguze ile kasi ya kujibizana? Kwa sababu watu walikuwa wanakuattack sana.
Anakuwa
Anakuwa
anabadilika, anakuwa.
Na ndio maana ile
Kuwa na kujijua, kukua na kujijua wewe ni nani, uko nafasi gani, kwa sababu watu kusema haitokubadilisha wewe kuwa sio wewe kwa sababu ya maneno tu.
yeah. Yeah. Safi sana. Kwa hiyo ile mimi nimezungumzia tu dola 200,000, dola laki ngapi. Unajua kuna game naziangalia mimi. Ile 200,000 sitaki kuigusa hapo, iache tu. Naijua pembeni ile pesa ambayo itaingia kuanzia fight yako inayofuata kwenda huko. Wewe mwenyewe binafsi kama bondia kukaa katika nafasi hiyo, umeona mabondia wengi sana wakina Chris Eubank, wakina Americano, wakina nani wakiwepo katika nafasi hizo, watu ambao wana park Porsche karibia 18, wana park vitu fulani na vitu kama hivyo. Wewe kama Hassan ambaye umekuwa muumini sana wa kuamini kwamba kuna vijana wengi wa kusaidiwa, kuna vijana wengi wa kupelekwa shule, kuna vijana wengi ambao hawana kipaji, hawana pesa, lakini hawatazamwi kwa mtazamo huo. Umekuwa ukijitolea sana katika kusaidia jamii kwa namna moja au nyingine, hasa kule Tanga. Wewe unaamini kwa nafasi ambayo unayo au Mungu ambaye anakujalia kwenda mbele, unatakiwa ufanye nini ili Mungu aweze kufurahia katika kile ambacho amekupa?
Kibinadamu sina neno la ziada la kusema kumdanganya Mungu. Nitakuwa na kudanganya wewe kwa sababu yeye ndo anajua mpaka ya mwaka 2050 kwa upande wangu kama nitakuwa hai. Lakini lengo ni kusaidia boxing ya Tanzania, na kama Mwenyezi Mungu atatufikisha zaidi boxing ya Afrika, kwa sababu Afrika kuna vipaji vingi. Tunaona Instagram watu wanapostiwa wanafanya hivi, yani kwamba unaona mtu ana kitu lakini labda anakosa wasimamizi na vitu kama hivyo. Lakini pia niliposhinda Uingereza nilikuwa nafasi ya 16 kidunia, sasa hivi nimefika nafasi ya 13. Kwa hivyo usifikiri pia itakuwa ni rahisi kupata game ya nje kwa haraka, kwa sababu nao wanajua huyu bondia sio rahisi, kwa sababu wazungu nao kabla ya kukupa game wanakuangalia, yani kashindaje, kafikaje hapa, wanaona kabisa kama jamaa amejipanga na hivi. Kwa hivyo itachukua muda kidogo, lakini naamini kuna siku itafika. Mi hamu yangu ni kufika namba 1 tu pale, hata kama nitaingia kwa usiku mmoja nitatoka, lakini huwezi kuwa namba 1 mpaka uwe na mkanda mkubwa wowote wa kidunia. Kwa lazima upige bingwa ndio uweze kusogea pale. Kwa hivyo wale mabingwa wakiwa wanapiga hatua zao, wanatembea wakiangalia nyuma, wananiona. Floyd Mayweather leo akichukua tablet, akifungua box rack, akiangalia super welterweight, anajua kuna mtu fulani yuko. Yaani kabla hajachoka anajua kuna Mwakinyo yuko Tanzania. Kwa hiyo mimi inanifarijisha sana, inanifarijisha sana.
Kabla hajaenda juu huko. Udhaifa, wewe ni manager na una kazi.
Naam.
Naweza nisiwe mtaalamu sana wa ngumi, lakini bondia akikaa bila kupigana, zile rank mara nyingi zinaondoka. Watu wengine huwa wanashangaa mbona alikuwa namba hii hapa mara amevuka kwenda huku. Kuna namna ambazo anatakiwa kwamba namna moja au nyingine lazima apate mapambano.
Ndio.
Hilo mmejipanga nalo vipi?
Kusema kujipanga, mipango ni mingi, lakini tunaangalia fursa ambayo ipo mezani kwa muda ule ambao tunajaribu kuweka mipango.
Na kwa rank ambayo alipo na sehemu ambayo yupo yeye ni tofauti na labda akiwa ni wa 30, wa 40. So unajua hapa juu tuna fursa kubwa tu, ni kuzichangamkia tu na kuangalia ni jinsi gani you play your card in a right way. Naweza nikasema hivi.
Okay.
Yes.
Lakini huyu ni brand sasa Hassan.
Ni brand kubwa sana tu.
Yani Hassan kupigana kwenye pambano, kukosa kampuni 6, 7, 8, kukosa wizara ya utalii, yeah, ni kitu ambacho labda kwa mtu mwingine ambaye anatoka nje anaweza akashangaa kwa nini.
Ndio. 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 Ni kweli, ni kweli.
Sasa huko tunapaangalia vipi na tunapita vipi kuweza kuhakikisha kwamba kwanza atumike kama balozi wa utalii na vitu kama hivyo.
Balozi, ndio. Ndio.
Tumeona Rais wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye amesema ingawa ngumi haipendi, lakini ameona ile platform ambayo mabondia au Azam TV inaitoa na mabondia wanaipata na inavutia watu, wanakesha, wanasahau yale mambo mengine, wanakesha kuangalia ngumi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa nini sasa penetration gani ambayo inakwenda? Tumeziona timu za taifa watu wakishinda wanaenda bungeni, wanapelekwa huko katika bunge, na bado kuna fursa huko ambapo mawaziri husika wapo.
We have so many ways and we've gone, tumesogea pia through those positions. Hatutaki kuweka tu bayana, lakini fursa zipo. Anyone who is interested, we are ready for endorsement as long as ni right endorsement, awe ni right endorser na iwe inatu guide in the right path. In short, naweza nikasema hiyo, yes.
Right endorser. Una maana gani hapo kwamba zitoke kuwa kuna mfumo unaeleweka, ile wa kuambia Mwakinyo njoo hapa uongee ufanye hivi?
No. Endorsement ni kama ulivyosema uwekezaji, yani mwekezaji sahihi wa kujitokeza, sio tena ajitokeze mwekezaji aseme ameshika chupa ya Tusker nini, no. Ni mwekezaji sahihi kwa platform ambayo Hassan yupo. Yeah.
Hasa ni mwekezaji sahihi kwa platform unayo yupo, ndio neno ambalo amelizungumzia Zaifa. Lakini wewe umeona, na nadhani katika siku za karibuni kuna article moja, kuna sehemu fulani kuandika kuhusiana na Hasheem Thabeet, pia Mbwana Samatta, kile alichokifanya Hashim katika mpira wa kikapu mpaka leo tunaona ambacho kipo, kile ambacho anakifanya Mbwana Samatta tumekiona kwenye ngumi muda mrefu sana toka watoke Matumla Brothers. Tunakuona sasa hivi Hassan ambacho unakifanya. Na dunia imebadilika, sio ile ambayo ilikuwa huko. Dunia imekwenda kwenye social media, dunia imekwenda kwenye platform ambazo zinawapa endorsement watu ambao wanafanya vyema na wenye followers au wenye kuangaliwa na watu wengi. Nini nafasi yako unaiona na unadhani sasa nini kiwafanye watu waweze kuwekeza kwako wewe?
Mimi ni swali gumu kidogo kwangu kwa sababu naamini kila mwekezaji ana matakwa yake na namna ya uwekezaji anaoutaka kwangu. Inawezekana wengine wanaogopa kwa sababu kuna interview kama hivi, kuna jamaa labda hali au vipi na vipi, lakini uongozi wangu upo, naamini kama wawekezaji wapo na watakuwa na dhamira ya dhati ambayo itakuwa sio kwa maana mbaya. Naamini Hudhaifa yupo kama manager, kama msimamizi wa Mwakinyo Pros, mwanzilishi, lakini pia kama mwongeleaji wangu, kwa sababu yeye ndo ananijua zaidi na yeye ndo mpangaji zaidi. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha tu mtu anapigwa na Tanzania bado inaendelea kusimama kidedea, lakini pia uwekezaji unakuwa na nafasi ya mtu kuendelea kufanya vizuri kwa sababu ya kuwa na fahari ya kile anachokifanya, lakini pia na wale Mwakinyo wadogo wa mwaka 2030 waone, ah, mbona kaka anaichi, vinawezekana. Yani mtu anakuwa anasoma lakini anaamini kuna siku ndoto yake atakuwa kama mtu fulani, kwa sababu tayari umeshaaminisha watu ni vitu vinawezekana. Lakini pia unaweza kuwa unapigana ngumi, lakini baadaye pia ukawa unaweza kufanya biashara na wafanya biashara wakubwa. Yani sio kwamba boxing ndio utakuwa muhuni au utakuwa unapigana na watu mitaani. Sababu pia mapromota kutokuwapa wachezaji hela au kuwadhulumu haki zao, baadaye ndio inatokea mwekezaji kampiga jamaa ngumi, kwa hiyo inaonekana maboksa hawana akili, kumbe hana mtu wa kumshtakia na maamuzi yake yamefikia pale, kaona kile ndo sawa kufanya wakati ule, lakini kumbe angepewa haki zake isingetokea hivyo.
Katapeliwa.
Kwa hivyo yote kwa yote, bado inahitaji watu wawe na uzalendo, wapende watu wao, na pia waelewe dhamira yangu mimi na ya Mwakinyo Pros ni nini katika boxing ya Tanzania. Sio tu kwa mimi kupigana, lakini pia kunyanyua boxers wengine. At least siku wewe umekaa ukumbini kwako na mke wako unaangalia fight unasema, ah, bwana huyu Tony Rashid mzuri sana. Baada ya mwaka unasikia Tony kampiga mtu Marekani, lakini unasema bwana tangu hapa lakini alikuwa anafanya vizuri, kwa sababu watu wanafuatilia na wakiwa wanawekeza watafanya Azam wasichoke.
Waendelee kufanya kazi kwa muda mrefu ili kuwapa nafasi tena ndugu zetu wengine.
Lakini kabla sijalikamata hili, kabla tujaenda kumalizia ngo nyingine, umepokea nini ujio mpya wa mkuu wa mkoa wa Tanga na kile ambacho ameanza nacho kwako wewe katika kukupa support yake?
Kitu pekee ambacho nashukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba tangu nimeanza kutia akili ni Tanga tumepata bahati sana ya kupata wakuu wa mikoa ambao naelewana nao kwa lugha nzuri. Ambaye aliondoka Martin Shigela alikuwa mtu smart, ana support michezo, lakini alikuja sasa Malima ana support zaidi, na moja ya jambo ambalo amelifanya ni kusaidia sana timu yetu ya Coast ya mkoani pale. Na pia kitu kingine kikubwa anachojaribu kufanya ni kujaribu kuwaweka wana michezo wa Tanga, yani zile brand za Tanga wote kuwa kitu kimoja, yani wacheza mpira, waigizaji, mamisi na nani na nani, wasanii wote kuwa kitu kimoja na kusapotiana. Alafu nadhani mipango yake itakuwa ni mizuri zaidi mbeleni, lakini naamini dhamira yake ni nzuri. Nimeheshimu sana kutoka zake Tanga usiku kuacha familia yake, na sio kuwa amekuja na kamati, amekuja yeye tu na mtu wake kwamba tunaenda kumsupport kijana wetu. Kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Safi sana. Hilo ni la Hassan Mwakinyo akimpongeza mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Adam Malima kwa kile alichoweza kukifanya, kuchukua muda wake na kuja kumsapoti katika pambano lake. Lakini bado kuna moja ambayo tutalimalizia. Unajua ni lipi hilo? Tutarejea baada ya muda mchache. Naam, tunamalizia ngo ya mwisho tukiwa na Hassan Mwakinyo na meneja yake Udhaifa Manuel. Hassan amezungumza mengi sana kuhusu pambano lake, amezungumza mengi sana kuhusu kile anachokiangalia na nafasi yake ya sasa hivi anayoshikilia duniani. Lakini Hassan pia katika mambo ambayo watu wamezungumzia sana ni pamoja na pambano ambalo lilikuwa la utangulizi katika pambano lako. Pambano moja kabla kwako la bondia Tony Rashid ambaye ni bondia kijana anayependwa sasa hivi pia kutokana na kile alichokuwa nacho, lakini alipoteza pambano lile kwa Bongani, na hivi sasa bado kuna mazungumzo ya hiyo pambano kuweza kufanyika. Lakini wewe kama Hassan, maandalizi ya Tony unaweza ukajitolea kwa kiasi gani na nini ambacho unaweza kufanya na Tony?
Mimi namjua sana Tony na najua anapenda anachokifanya, tunaheshimiana mimi na yeye, lakini kama nitapata nafasi ya kufanya naye mazoezi katika mapambano lake la rematch, naamini naweza kufanya kitu kikubwa mimi kwake ambacho kitafanya yeye aonyeshe Watanzania kitu kikubwa zaidi. Naamini na kitu kidogo special kitakachomfanya yeye kuwa bora zaidi katika rematch, naamini sana.
Labda kidogo kwa watu wameziangalia, labda tukuweke wewe sasa, tusikuweke kama Hassan bondia. Hassan ambaye aliangalia ile game kidogo kwa Tony, japo kwa kidogo tu, unahisi ni eneo gani alilokosea?
Kwa mimi nilichoona ni kule kuona kuwa tayari amemaliza fight, lakini pia ni kutobadilisha mchezo, yani ambao mchezo alianza nao alikwenda nao mpaka raundi ya mwisho, pengine jamaa akatumia advantage hiyo kumaliza fight. Lakini pia yule bondia alocheza naye nafikiri ni alikuwa na elimu kubwa sana kimchezo kuliko Tom. Kwa hiyo alijua nini anafanya nafikiri.
Uzaifa kuna yeah.
Kuna macho wengi, kuna makocha wengi mtaani na kila mtu ana maono yake, lakini nilichokiona mimi jamaa Tony ni kushindwa kubadilisha mchezo tangu alipoanza, lakini jamaa alitumia uprofessional wake zaidi ya Tony na ndio kilichotokea kile.
Uzaifa, tumeangalia mapambano mengi, umezungumzia hapa wengi wakizungumza mabondia wa Tanzania wakishinda bondia ndizi na vitu kama hivyo. Bongani
Naomba niweke kitu sawa kidogo. Hiyo swali afai kulijibu manager.
Unataka nije kwako. Sasa ngoja nije nalo afu limalizie. Na lile ambalo nataka kulimalizia na hili kwamba Bongani Mahlangu ana miaka 42. Ushaelewa? Bongani alivyokuja alionekana mpaka kwenye dread lake kuna mvi kabisa.
No, ndio.
Na wengi wakawa wanasema bondia mzee ni mabondia ndizo walioletwa.
Ndio.
Kwa hiyo funzo ambalo limekuja kwa pambano hilo la Tony kwamba je, ni sahihi kuwabeza watu kutokana na umri au ni sahihi kumbeza mtu kutokana na muda ambao amekaa ulingoni?
Watu ni kushindwa kupenda vitu vyao na kubeza, kwa sababu Mimi nina boxer namfuatilia Marekani ambaye na yeye akishinda pambano pia kuna sehemu anasimama anatukana watu kwamba je, si niliwaambia? Kwa hivyo vitu kwenye michezo vipo tu. Yaani haviepukiki. Sio kama utapigana USA watu watakusifia kila pambano. Wapo watakaosifia, wapo watakaoponda. Naona?
Watakao kuja ili mradi kwamba ule apigwe, niwepo pale wakati anapigwa.
Huyu apigwe, lakini ndo anazidi kuongeza idadi ya tiketi, unaona? Kwa hivyo sasa hiyo ipo, haiepukiki. Sisi bondia tuliocheza naye tuliamini angeweza kutusogeza pakubwa sana. Lakini management yangu inajua nini nataka. Kwa hiyo waliminyana kweli mpaka pumzi ya mwisho. Yaani mpaka akiba zikawa hakuna, lakini lengo lilikuwa tucheze na yule bondia, haijalishi alitaka kiasi gani. Unaona? Wapo mabondia ambao tungewapiga usiku ule, asubuhi mimi ningekuwa namba 8 au namba 5 kidunia. Lakini bondia huyu anataka hela yake dola milioni 1, dola 800,000. Kama Mwakinyo Pros haiwezi ku afford, au sio bwana bro, kufanya vitu kama hivyo. Lakini sasa tunataka watu kama Mode awepo, Yusufu Manji, Bakhresa, kwamba sasa tunataka tusupport boxing ya Tanzania ikue, sio kwa kununua kingamuzi cha Azam watoto wake waangalie ukumbini. Tunataka boxing ya Tanzania iende mbali. Bwana, mimi natoa dola 200,000 mchango wangu, biashara yangu hii. Mimi natoa dola 300,000. Tunataka bwana ujamaa apigane na Erislandy Lara, tunataka apigane na Jamal Chalo. Jamal Chalo anaamini kwamba bwana kuna dola 800,000 Tanzania, mimi naenda kupigana kwa sababu kwanza nakwenda kutembea kufanya utalii, lakini pia nataka kuona hii hela kweli ipo, kwa sababu hakuna Afrika historia hiyo ya bondia wa dola 800,000 kuja kucheza.
Naenda kupigana.
Kwa hivyo tunatamani na sisi siku moja tupigane na watu wa renki hizo, waje nchini kwetu, tutangaze utalii wetu, tutangaze nchi yetu. Lakini sasa hatuwezi kuwalipa kwa sababu promotion bado ndogo, wawekezaji bado wadogo. Tunataka watu waje watupe mikono yao, alafu waone namna gani tunaweza kufanya.
Kwa hiyo hii watu wanapiga tu kelele, hawajui kwamba kuna hela inayotakiwa. Kwa hiyo kama wana uwezo wa kuweka hela waweke hela watu hao.
Kuna hela inayotakiwa. Waeke hela, sisi tufanye kweli.
Na wanapatikana hao watu kabisa Hudhaifa.
Wanapatikana, wapo. Kama sasa hivi tuna bondia tunamfuatilia, tulikaa naye chini, tumeongea naye pia. Ametupa offer. Actually sisi ndio tumejaribu kumreach na tukamweka kwenye kiulizo. Yeye kile tulichompa offer yeye akatuambia, muonaje sisi tukiwapa hiyo offer nyie ndio muje kucheza huko. Ona?
Kwa hiyo hiyo pesa mlioitaka nyinyi.
So hivyo vitu vipo na tunahitaji kweli. Tunahitaji kwa sababu if we want to make a history we have to dare. Yeah.
Mwakinyo, nini unachokiona katika ujio wa Azam TV katika ngumi na kile ambacho anakifanya Azam TV katika ngumi hapa Tanzania?
Naam. Kitu ambacho naona hai kwenye mbele yangu katika macho ni tutakuwa wakubwa na boxing ya Tanzania itakuwa kubwa, lakini kama maneno yangu haya yatafanywa kazi, kwa sababu yakifanywa kazi ina maana sponsor wakijitokeza na wakisupport, ina maana itawafanya Azam wasichoke na wao watakuwa na vision kubwa ya kufanya vikubwa zaidi. Kwa hivyo itakuwa ni ushindani kibiashara, lakini pia ni kuisimamisha boxing yetu ya Tanzania. Lakini pia serikali kuwa na mchango wao mkubwa, sio tu kusema labda tuna support michezo, tunawashukuru Azam. Kushukuru mbali na kusapoti ili wachezaji wetu wakue ni mbali.
Kitu kingine.
Kwa mfano Julius Indongo alivyoshinda Namibia, wapi Russia kule, alivyorudi Namibia na mikanda, akatakiwa kutetea mikanda yake ili aweze kusogea renki, ambapo lile pambano kuna mtu naye alikuwa anaweka mkanda wake, yani Indongo akachukua yote mitatu, yani kaeka yake miwili na ule akachukua mitatu. Lile pambano serikali ya Namibia ndio ilitoa hela pamoja na makampuni makubwa yakashikana, katoka karibia dola sijui laki ngapi ya kumlipa ule mpinzani wa nani, wa Indongo.
Indongo.
Indongo akahakikisha ile pambano anafanya vizuri. Kwa hivyo sisi tunatamani siku moja serikali yetu iamue kwamba ile pambano tunataka lifanywe Tanzania, bwana dola 500,000 mchango wetu hapa, dola milioni 1 hapa, ashikwe huyu, ashikwe huyu, ashikwe huyu, watu wafanye kazi. Ndio tunatamani, lakini tusio kwa tumefanya vizuri nchi za watu kwa gharama za mapromota wengine, alafu watu ndio wanatembea kifua mbele kwa ajili yetu. Ni nzuri kwa sababu tunaleta heshima nyumbani, lakini sio nzuri pia kwetu kwa sababu tuna thamani pia na sisi ya kufanyiwa, kwa sababu nchi yetu ikiamua inaweza hivyo na serikali yetu pia.
Sawa sawa. Hudhaifa, wewe unaonaje hii platform ambayo imeletwa sasa hivi na Azam kwenye ngumi na mchango ambao Hassan hapa ameuzungumzia kwamba si Azam peke yake ambao wanaweza wakatanua maso zao zote ili kuweza kufanikisha malengo ya mabondia ambao wanaendelea?
Alichosema Champ hapa ni sahihi kabisa. Ni dhati tu ndio inahitajika. Mimi nikiongea naona nitaongeza, lakini nitarudia yale yale. So what he said ni Perfection sahihi kabisa yani. Ili nyie pia muweze kupata wigo kubwa, kwa sababu we want to grow more. Yani nataka inshallah Mungu anapotujalia, kama ni mwakani au mwakani au kwenda mbele huko miaka ya mbele, nataka mtu akiangalia boxing Tanzania kupitia kwenu, kupitia Azam in short, yani iwe ameona kama yuko Las Vegas yani. Yani zile wanavyocheza kule ndio aone huku tunaweza kuperform namna hiyo. Na pia kikubwa zaidi kipo bwana, kama anafanikiwa fursa yake inakuwa ni kubwa, na kama tunavyosema tunapata fight za nje kwa kutumia nguvu za wawekezaji, means tuna platform kubwa sana sisi ya kuweza kuona game za nje kwa urahisi kwa kutumia Azam Media hapa.
Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki wako ambao wanakuangalia sasa hivi Hassan kupitia Azam TV.
Mimi nashukuru sana Azam kutupa platform hii Mwakinyo Pros. Nashukuru Mwakinyo Pros kwa kunipa platform pia ya kucheza pambano lile juu ya kuwa ni management, lakini pia kwa kuacha shughuli zao zote, lakini pia kwa kujitoa kwa lengo la kusimamisha boxing ya Tanzania na kusaidia boxing wengine ambao tayari tunao katika kempu yetu. Lakini pia tunawashukuru washabiki zetu wote ambao tunaweza kuwataja na hatutoweza kuwataja. Tunawajua kwenye mioyo yao tukoje na tusiowajua kwenye mioyo yao tukoje. Lakini pia ambao wanatuombea dua. Yaani mimi kitu ambacho nikimaliza pambano kama game ilikuwa ina wasiwasi, huyu anakuambia bwana mimi nilisoma Kul Allahu 50. Huyu, kwa hiyo unajua kuna watu wengi ambao wanatamani kukuonea mazuri. Kwa hivyo ni jambo linanifarijisha sana. Sina neno pekee ambalo naweza kusema litadhihirisha ukubwa kile ninachokihisi katika wanavyofanya, lakini nashukuru sana washabiki zangu wote, nashukuru Watanzania wenzangu wote ambao niko nao, kwa sababu hakiwezi kuwa kizuri tu bila kubezwa, lazima kibezwe ili kipate chachu ya kuweza kuwa kizuri zaidi. Kwa hivyo nawashukuru wote, yani wazuri na wabaya, kwa sababu ndio nguvu inayotumika kunijenga mimi na kunifanya kuwa bora zaidi. Asante sana Azam TV kwa kutupa nafasi tena. Tunawashukuru sana, naamini tutakutana tena katika kubwa jingine tena.
Inshallah.
Naam, Hassan Mwakinyo champezi huyo baada ya kuweza kupata ubingwa wake na kusogea katika nafasi ya ubora wa dunia kuwa nambari 13, akiwa nasi hapa kuzungumzia yale yaliyojikita katika mchezo na kule anapoelekea. Sisi hatuna la ziada, tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu.